By the way, hili ni tamasha kubwa ambalo unalifanya by the way. Umepata experience gani kupitia tamasha la Wasafi Festival?
Unajua mara nyingi tunafanyaga show wenyewe peke yetu peke yetu. Tukiacha hivyo pia naweza kufanya show na Wasafi, lakini sasa hivi tunafanya show na wasanii pia wa nje. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu tofauti tofauti, unajifunza vitu vingi, unaona kina Moko na watu wengine wakiperform, unaona kabisa kama Moko kafanya hiki na mimi nikienda nikiitwa nifanye hiki. Kwa hiyo experience ambayo nimepata, tukiacha vitu vingine vyote, unaondoa pia uoga wa kukutana na watu wengine tofauti tofauti. Yeah.
Okay, tumezoea kumuona Lavalava akifanya ngoma hapa, akifanya collab na kina Diamond pia.
Yeah.
Lini tutamuona Lavalava akifanya collab za kimataifa?
Collab ziko nyingi sana, ziko ndani. Kwa hiyo management itakapoamua kwamba Lavalava sasa hivi natakiwa utoe collab, basi itatoa. Yeah.
Kuna video juzi kati ulipost kupitia ukurasa wako wa Instagram ikawa viral kidogo, watu wakasema kwamba Lavalava nao anakuwa mtu aina gani? Au ulikuwa unaonekana unavuta sigara by the way. Ni kilevi chako sigara?
Na mimi situmii kilevi chochote ila sigara na videographer wangu Jose aliniambia bwana, nataka tufanye photoshoot fulani au tupige picha fulani za smoker na nini. Kwa hiyo nikachukua sigara nikawa nafanya kama anavuta na nini ili pate ule moshi wa kupiga zile picha. Baada ya pale pia kifua kiliniuma sana, sio kitu ambacho nimezoea kufanya, so wasinielewe vibaya. Yeah.
Tulizoea kipindi cha nyuma wasanii wengi walienda kushoot video zao South Africa, lakini hivi karibuni tumeshuhudia director Hanscana akienda kushoot video yako South Africa. Kipi kimebadilika mpaka ukaamua tena kurejea South Africa kushoot video? Na hii sio ngoma yako ya kwanza, pia hata kwenye Jibebe tumeshuhudia hicho kitu.
Unaweza kuona sasa hivi kuna Wasafi Festival, tungeweza kuperform wenyewe kama Wasafi, lakini tumeita watu wengine ili kupata riski pia. Kwa hiyo madirector ndani tunao wanafanya vizuri, sio vibaya pia kuwapa ajira. Kuna nao huko ambao tunafanya video nyingine ili nao pia wapate riski na pia wapate kujitangaza. Kwa hiyo ni maamuzi tu ya ofisi na kupata kugawa riski kwa watu wengine.
Msanii anakuwa ana uwezo wa kubadilika tofauti tofauti. Kipindi cha nyuma ulikuwa unaimba sana nyimbo za mapenzi, ila ilivyokuja Jibebe watu wakasema maybe Lavalava ana beef, ikaja Gogaga watu wakasema yes. Huu ndio utakuwa mfumo wako wa kubadilika, kutaka kukaa kimataifa zaidi, ama una plani za kuswitch kwenye mziki kutoka kwenye mziki wa kubembeleza na kuja kwenye mziki wa tofauti?
Niliwahi kuzungumza kwenye interview moja kama mimi nilipoingia WCB Wasafi, nyimbo ambazo nilikuwa naziweza ni hizo ambazo wao wanazitaka sasa hivi za kuchezeka. Kwa hiyo kutokana na management ilivyoamua, Diamond akasema mimi siwezi kuweka rehani kwa wananchi kwa nyimbo za kuchangamka. Kwa hiyo tafuta nyimbo ambazo naweza kumfanya mtu kamuingia kwenye moyo wake. Kwa hiyo nikafanya nyimbo ambazo uongozi umetaka, lakini nyimbo ambazo nazifanya sasa hivi ni nyimbo za kwangu pia. Yaani ni nyimbo ambazo naziweza sana. So watu watarajie vitu vingi, ngoma ziko nyingi sana za namna hiyo.
Kuna msanii anaitwa Smile kutokea Zanzibar. Ni mtu ambaye ameonekana ukimsupport, lakini one of his interview nilofanya naye anasema alitakiwa awepo yeye WCB kabla ya kufika wewe. So yeye akakupa shavu na vitu vingine vikaendelea. What is happening mpaka akaamua kukupa shavu? Yani yeye ndo wewe utangulie kisha yeye abaki nyuma kimziki.
Mimi nadhani ni riski. Ingekuwa ni riski yake angekuwepo WCB. Kwa hata kama alinisaidia kwa namna moja ama nyingine, na hii riski yake ikifika mahali kokote anaweza akawepo, au anaweza pia akawepo Wasafi, kwa sababu watu wanaendelea kuajiriwa na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni riski tu.
Iringa tuliona mkienda kwenye basi ya Wasafi Festival, ulikuwa upo karibu na wasanii wengine na ukiwa na vibe la kutosha, lakini kuna clip ya video ilionekana ukiwa karibu tena na Gigy tena.
Yeah. Na Gigy tena.
Gigy on the headline again. Kipindi cha nyuma ulisema wewe na Gigy ukiachia yale mabusu. What is happening? Wewe na Gigy mkikaa huwa mnaongeaga nini hasa?
Gigy ananipenda sana. Yaani kiukweli kweli kabisa yani. Hii si wafichi, nyinyi si watangazaji. Gigy ananipenda sana, lakini mimi nikanamwambia nitakuridhisha vile ambavyo unataka, lakini sio kufanya kwichi kwichi. Kwa hiyo Gigy ananipenda, nampenda pia.
So unamridhisha kwa njia gani ambayo si kuchikwichi?
Yeah. Kama hizo tunataka kujisnap na nini, tunajisnap na vitu kama hizo basi.
Sasa hivi Lavalava yupo katika mahusiano ama yuko single?
Ikifika time tutasema.
So yule mtu alodanganyaga kipindi kile tumhesabie miezi.
Kamuuliza sasa hivi ana mimba au ana? Mwongo, scandal.
Asante for your time.
Thank you so much.